Leo tumeangalia rais wa hii taifa William Samoei Ruto yuko pale Bomet, na pale alikuwa anashukuru wananchi, ameshukuru wananchi kwa kunyamaza because anajua wananchi kutoka kule Bomet wamelala, ndio maana anawapigia makofi na kuwashukuru. Unaangalia mtu kama leader of majority Aaron Cheruiyot anasimama mbele ya rais na ati yeye ndio kiongozi among the leaders of this nation. Anaambia rais ya kwamba ati kwa headlines za magazeti, Mr. President, tunaangalia wanaandika wewe ni flying president, wewe umenunua shamba ya former prime minister Murumbi 500 million pale Kilgoris. Na mimi kama kijana Gen Z sioni makosa gazeti iki unveil mabaya ambayo watu kwa serikali wanafanya. Mimi ningependa kuambia hivi rais na Wakenya, tuamke, tuache kulala. Hii finance bill inaenda kuletwa, kuna vitu mingi imefichwa hapo ndani. Ikitoka hivi tuisome. Kama ndugu yako hana smartphone hawezi download, na speaker, ningeomba hata copies hapa katika bunge kila mtu akuwe nayo. Maana kwa hii taifa hatuwezi endelea kuongozwa na wazee ambao wanatuficha vitu na ilhali tumesoma. For example, watu wa ODM, to be specific, I want to address you today. Kindly please. Hii serikali hamjui mahali ilitoka. Hamjui mahali hii serikali ilitoka. Na ukiangalia watu wetu kutoka Mlima Kenya wanalia wakisema hii serikali haifanyi kazi. They know what they are saying. Mimi hapa natoka kule Sugoi, ninasema ya kwamba hii serikali haifanyi kazi. I know what I'm saying. Si eti tu tunapiga kelele bure. Watu wa ODM, stop protecting these old people. Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga mnamuita youth leader. Kwanza ni mkubwa kushinda Raila. Eti mnamprotect mkisema ati yeye ni youth leader anawapea direction. Kindly please, these people wameona ule mtu ambaye bado ako na nguvu ya kuabduct vijana, ya kufinya vijana ni William Samoei Arap Ruto. Na ndio maana unaona Raila amekuja nyuma yake kujificha because of interest ya mali zao. Hata huyu Uhuru Muigai Kenyatta ana support Ruto chini ya maji. Please, kindly please youth, mimi ningewaomba sana. Let us do away with this old politician. Ukiangalia jamii ya Mulembe wanajaribu kuungana, lakini kuna watu kwa serikali ambayo wanapinga. Mimi ningeomba jamii ya Mulembe muungane, mushikane mikono ili tuchange mchange hii republic. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo inaongozwa na goons. Nikisema goons, mtu kama Farouk Kibet ni goon. I'm telling you. Mtu kama Oscar Sudi ni goon. Amejificha nyuma ya kusema tuache ukabila, tuache ukabila, lakini yeye ndio mkabila number 1. Kwa sababu mimi sielewi vipi wameshindwa ku oversight county yao kama Uasin Gishu, kama Nandi County, wanakuja ku oversight Trans Nzoia County. Ili hali sisi watu wa Uasin Gishu, watu wa Nandi hatuna development. Hospitali zetu hazifanyi. Those are the things I'm expecting these leaders to address. Hospitali haina madawa. Ukiangalia mahali kama Bomet, rais ako pale, bala viongozi waambie rais, tafadhali rais, tunataka hospitali hapa level 5. Wako pale busy ku praise president. Mtapigia president makofi mpaka lini?
Shindwe.
Mtapigia president makofi mpaka lini? Speaker, mimi ningeomba sana kama Gen Z, mimi nawaambia safari imeanza. Na kama mnakataa tuseme Ruto must go, tutasema Ruto shindwe. Mkikataa Ruto must go, mkisema Ruto tunasema shindwe. Wakisema Ruto tunasema shindwe. Mpaka hii taifa ibadilike. Asante sana Speaker, because of the time, let me hand over to you.